Ruto, acha ujinga. Hizo ni damu za Wakenya. Jana ulisema hauna damu mikononi mwako, you got the blood in your hands. Know that from today, from me. So nakuuliza, inakuwaje unapeleka polisi kufa Haiti, unakosa polisi wa kulinda nchi yako hadi unatumia wanajeshi? We kweli una akili kama rais? We ndo wa kwanza kuwa na watu special na so strong to fight? Hiyo ni swali ya kwanza, nataka unijibu Ruto. Swali la pili, Ruto anijibu na mtu yote amwambie, nimesema ya kwamba anataka mjadala na sisi youths. How would he call us for a dialogue yet he is abducting our fellows, our kids are dying, people are dying, our colleagues, our fellow revolutionaries are dying like flies. Then he says he wants dialogue with us. We have no time for you, man. I'm sounding a warning to you, Ruto. Kitu cha kwanza, you have to release all the abducted persons. Nilisikia jana unatetea ujinga, unasema eti sijui hawajakuwa abducted, wamekuwa arrested. Well, definition ya abduction na arresting hukujua ama hukusoma hata na unajiita daktari, acha upuzi. Then nimeshamuuliza maswali mawili hayo nataka nijibu. Sasa ngoja nirudi niseme hizi, then niende kabisa. Kitu cha kwanza, makanisa inatuangusha na makanisa ndo wanatusaliti. Kiti cha kwanza kabisa, kama we ni Mkristo, sikiza ninachokisema. Mi personally ni Muislamu, lakini Wakristo wanatuangusha hadi Waislamu wenzetu wanatuangusha. Dini pekee ambayo sijasikia upuzi kwake ni Seventh Day Adventist. Mbona hawa watu wafuatiliwi? Na mbona tuwasikii kwa ujinga ujinga za hizi denominations zingine zikiparticipate wakisema sema ujinga? Waliitwa wa Catholic, wakaitwa sijui watu gani, alafu wanaenda wanamkidnap Keter. Ha? Akitoka kanisani. Nani aliwaambia alienda kanisani hapo? Viongozi wa dini hao hao wanaoitwa kwenda State House kupewa chai na pesa hongo ndo wanatusalini. Nyinyi pia mkae rada, hata kama ni kutuombea Mungu, mtuombee Mungu vizuri tupate nguvu, kwa sababu kwenye Biblia tuko na watu ambao Mungu aliwatumia, mtu kama Joshua. Joshua alitumika akiwa mdogo sana, hadi Joshua akalalamika akamwambia Mungu, kwenye generation yangu mimi ndo mdogo, na sio generation tu kwetu mimi babangu ndo mdogo, na sio babangu tu, mimi ndo mdogo kwa nyumba yetu, lakini Mungu alimtumia. Sasa sisi ni vijana wadogo na tutakuchapa. So unajifanya we ni Fero, una kichwa ngumu, tutakuchapa. Hata kama we ni Goliath lazima tukuangushe. David aliangusha Goliath. Hiyo sasa ni warning na kupea. Mimi sikutishii, wewe unatutishia na wanajeshi. Wanajeshi pia ni binadamu, jua wao pia wamechoka. Sijuzi polisi wako amesema na resign kwa sababu fellow police aliua mwenzake. So take warning, take note of that. Ehe, kitu ingine ambayo nataka niseme, nimeshazungumza kuhusu kanisa. Then last point ni kwamba just an advice. It's good for any freedom fighter to disappear. Hii ni kauli ya mzee Nelson Mandela wakati alikuwa anapigania uhuru, alisema he was ready to die. I'm also ready to die. Wale wanaodhani mimi siko tayari kufa, nishajitoa mwanga. We are ready to die and I believe everybody in this crowd is ready to die. It's good for any freedom fighter to disappear in the cloud of what? Glory than that of shame. So kama unajua unamwogopa Ruto, kaa kando, enda kwao Sugoi pale nyumbani. Kama hujui mimi kuja, nitakupeleka hadi kwa mlango yao Sugoi, ninakupeleka saa hii saa hii. We kuja tu hapa Langa, nitafute, nitakupeleka. Nadhani kufika hapo nimekasirika, niachie tu hapo, nimekasirika vibaya. Kwanza naweza chapa Ruto hata saa hii kabisa.
Thank you very much. Thank you very much. Wanjala, cool the tempo. Alafu Wambi. No, Wambi has been here for a while. Let me give Wambi. Wambi.